Hakuna kitu muhimu na kizuri kwenye maisha ya binadamu kama kupewa uwezo wa kuitabiri kesho yake. Utabiri wa kesho mara nyingi hutokana na kile ambacho mtu hukifanya leo au kwa kupitia ndoto. Ndoto ni mtiririko wa fikra, taswira na hisia zinazotokea kwenye akili ya mwanadamu wakati akiwa usingizini. Na hili ni swala jema kwa kuwa mambo haya ya ndoto hawakupewa wanyama. Wamepewa binadamu tena wenye akili timamu. Mfano wa ndoto ambazo zimezoeleka ni kama kuota unapaa angani, kuota unakula, kuota upo shuleni, kuota upo mahali ambapo ulikuwa ukiishi zamani. Na sio mbaya kuota hivi kwa kuwa Ayubu 33 mstari wa 14 mpaka 15, Biblia inasema kuwa Mungu hunena mara moja, naam hata mara ya pili. Ijapokuwa mtu hajali katika ndoto, katika maono ya usiku, usingizi mzito uajiliapo watu, katika usingizi kitandani. Kumbe ndoto ni mpango wa Mungu. Mungu anazungumza nasi kupitia ndoto. Pia Uislamu umeelezea juu ya masala ya ndoto ya ukweli na huotwa muda gani. Mfano, anasema Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwamba ndoto yoyote atakayeiota muumini kabla ya swala ya alfajir, basi ndoto hiyo huwa ni ya ukweli. Kwa ufupi, ndoto ya ukweli ni ile mtu anayoiota usiku wa manane akiwa hana msongamano wa mawazo na wala hana janaba la hawala, yani muumini aliyetakasika hali ya kuwa hana uchafu. Haiwezekani kuhadithia mambo ya ndoto pasi na kuhadithia kisa cha Nabii Yusuf alayhi salam. Yusuf alikuwa mtoto wa Yakubu bin Ishaq bin Ibrahim. Kwa hiyo Yusuf alikuwa kijukuu cha Mtume Ibrahim. Lakini baba yake ambaye ni Yakub alikuwa na watoto 12. Na Yusuf alichangia mama na mmoja kati ya hao. Wengine 10 walikuwa na mama zao. Yusuf ameelezewa sana kwenye Qur'ani katika sura ya 12. Ndoto yake ilikuwa ni kama njia ya maisha yake na ilianza kusimuliwa kwenye Qur'ani mstari wa 4 sura ya 12. Pale anapomwambia baba yake kuwa, ewe baba yangu, hakika nimeota katika ndoto nyota 11 na jua na mwezi. Nimeviona hivi vikinisujudia. Katika hali ya kawaida mtu akipigiwa goti huwa ni ishara ya ukuu au utukufu wake. Na mawazo ya baba yake Yusuf hapa yakaenda moja kwa moja kwenye imani ya kwamba mtu huyu inawezekana akaja kuwa mtu wa hadhi kubwa duniani. Kwa hiyo ilimbidi amtahadharishe mwanawe kwa kumwambia, mwanangu, usiwasimulie ndoto yako hii ndugu zako, wasije wakafanya husda na vitu vibaya. Hakika ya shetani kwa binadamu ni adui aliye dhahiri. Na kwa kuweka msisitizo juu ya swala hili, ilimbidi Yakubu aelezee tafsiri ya ndoto hii kwa mwanawe Yusuf. Alisema namna hii, Mungu wako atakuchagua na kukufundisha hakika ya mambo, na atatimiza neema zake juu yako, juu ya kizazi cha Yakub, kama alivyotimiza juu ya kizazi cha baba zako, akimaanisha Ibrahim na Ishaka. Lakini kwa ukarimu na ustaarabu uliopitiliza, jumlisha na tabia njema, Yusuf alipendwa sana na baba yake. Ndugu zake Yusuf wakajawa na chuki na husda. Wakajadiliana kwamba hakika Yusuf anapendwa sana na baba kuliko sisi, hali sisi ni kundi lenye nguvu, na kwa hakika baba yetu yumo katika upotevu ulio wazi. Ili kurudisha mapenzi kwa baba yao, watoto hawa ambao ni ndugu wa Yusuf iliwabidi wapange njama za kumuua Yusuf. Tena kumuua kwa kumtupa nchi za mbali, ili uso wa baba yao uwaelekee wao tu na si mwingine. Basi shetani akawatawala nafsi zao, akawashawishi wamtupe Yusuf katikati ya jiwe kwenye kisima kirefu. Na ikiwa kifo bado hakijamuita, basi ataokotwa na wasafiri. Vijana hawa kabla ya kutimiza kosa hili walifanya pia na kosa lingine la kusema uongo.
Wakaenda kwa baba yao na wakasema kuwa, baba yetu, mbona hutuamini juu ya Yusuf? Hakika sisi ni wenye kumtakia mema. Mruhusu kesho pamoja nasi, atakula kwa furaha na kucheza. Hakika sisi tutamlinda. Ingawa mzee Yakub alionyesha wasiwasi, lakini hatimaye aliwaruhusu waende naye. Akilini mwao walikuwa na dhamira ya kumtumbukiza Yusuf kisimani. Yes, walimtumbukiza Yusuf kisimani kama walivyodhamiria. Na wakaichukua kanzu na kuipakaza damu za uongo, kisha wakamwambia baba yao kwamba sisi tulikwenda kushindana mbio na kumwacha Yusuf kwenye vyombo vyetu, basi mbwa mwitu akamla. Lakini hautatuamini ingawa tunasema kweli. Mara ghafla nafsi ya Yakub ikawa nyonge na dhaifu. Aliishiwa nguvu kutokana na taarifa hizo. Na hii yote ni kwa sababu alikuwa na mategemeo makubwa ya kupata mrithi bora atakayeendeleza kazi yake ya unabii wa Mungu. Hata hivyo, hatumuoni mzee Yakubu akikata tamaa kwa kufadhaika au kukufuru. Badala yake yeye akawajibu, nafsi zenu zimewashawishi jambo, basi langu mimi ni subra njema, na Mungu ndiye aumbwaye msaada kwa haya yote mnayoyasema. Huku nyuma Yusuf aliokotwa na wapita njia na kwenda kuuzwa kwa mfalme wa Misri aliyejulikana kama Al-Aziz. Al-Aziz ni mtu ambaye mke wake alikuja kumtamani kimwili Nabii Yusuf, pale ambapo alimuita Yusuf kwa lengo la kutaka kushiriki naye tendo la ndoa. Ndipo hapo Yusuf kwa kukwepa shari ilimbidi akimbilie mlangoni, na yule mwanamama akawa anamkimbiza na kuchana kanzu yake kwa nyuma. Kufika mlangoni wakakutana na Al-Aziz na kesi ikaanzia hapo. Kwa kuwa yule mwanamke naye pia alichana nguo yake na kisha kumwambia mumewe kuwa hakuna malipo ya mwenye kutaka kufanya ubaya na mkeo isipokuwa kufungwa gerezani au kupewa adhabu iumizayo. Yaani hapa mwanamama huyu alimaanisha kuwa Yusuf alitaka ambake kwa kutumia nguvu. Lakini kwa utafiti uliofanywa na washauri wa Al-Aziz iligundulika kuwa ni yule mwanamke ndiye aliyekuwa akimtaka Yusuf kwa nguvu. Hivyo ilimpasa aombe msamaha kwa kijana huyu mcha Mungu. Yusuf hakuwa tayari kufanya kinyume na maagizo ya Mungu wake, ambaye alimwahidi atampatia mito inayotiririka maziwa na asali. Vile vile Mungu wake aliwahi kumwambia asikaribie zinaa, kwa kuwa zinaa ni uchafu unaoleta dhiki, ufukara na mikosi. Mwanamama huyu hakuwa tayari kumwachia Yusuf aende bure, hivyo alimtengenezea kisa kingine alichokusudia kumtia hatiani Yusuf. Alimpa vitu viwili achague, moja kikiwa ni kwenda jela na la pili ni kukubali kushiriki naye tendo la ndoa katika hali ya uharamu. Na ndipo Yusuf alipochagua kwenda jela. Hali hii ya Yusuf kuwa jela haikushusha hadhi yake ya utukufu wake, bali ilimtenga na watu waovu. Akiwa gerezani, Yusuf aliweza kutafsiri ndoto za wafungwa wenzake. Kwa mfano, kuna siku walitokea vijana wawili, mmoja wao akasema, hakika nimeona katika ndoto na kamua ulevi. Na mwingine akasema, hakika nimeona katika ndoto na beba mikate juu ya kichwa changu, mikate ambayo ndege wanaila. Tuambie tafsiri yake, kwa yakini sisi tunakuona wewe ni miongoni mwa watu wazuri. Yusuf akazitafsiri ndoto zile akasema, mmoja wenu kati yenu atarejeshwa kazini kwake, akamnyweshe bwana wake ulevi, na yule mwingine atauawa kwa kusulubiwa na ndege watamla kichwa chake. Kisha Yusuf akamuomba yule atakayetolewa gerezani, unikumbuke mbele ya bwana wako, umwambie kuwa nimeonewa, nimefungwa bila ya hatia yoyote. Lakini ombi hili halikuwahi kufika popote, hivyo Yusuf aliendelea kukaa jela kwa hila za mwanamama yule. Yusuf aliendelea kusota gerezani.
Kilichopelekea akumbukwe ni ndoto aliyoota mfalme. Mfalme huyu alipoamka aliwaita makuhani na kuwahadithia, hakika mimi nimeona ng'ombe 7 wanene wanaoliwa na ng'ombe 7 waliokonda, na nimeona mashuke 7 mabichi na mengine yaliyokauka. Yule mfalme alipouliza wasaidizi wake, wote walishindwa kuja na majibu sahihi juu ya ndoto hii. Na ndipo ikapelekea akatafutwe Yusuf alipo ili aje kutoa majibu sahihi. Yusuf akatafsiri kuwa mtalima miaka 7 mfululizo kwa juhudi, na mtakavyovuna viacheni katika mashuke yake, isipokuwa kidogo mtakavyotaka kuvila. Kisha itakuja miaka 7 ya shida itakayokula vile mlivyolima, isipokuwa kidogo mtakavyovihifadhi. Tafsiri hii ilimnyanyua hadhi yake Yusuf. Kwanza alitafsiri ndoto ngumu kwa mfalme, ndoto ambayo iliwashinda wachawi, waganga na watabiri wote wa kutegemewa katika nchi ya Misri, ambapo ilipelekea Yusuf kuwa mkuu wa hazina yote ya Misri. Miaka kadhaa baadaye, njaa ilipotokea iliifanya Misri kuwa ni sehemu pekee ya watu kujipatia chakula, na kumfanya Yusuf kukutana na ndugu zake kwa mara nyingine tena, na kufanya maandiko ya utukufu wa Muumba utimie. Lakini Biblia kwenye Daniel mstari wa kwanza inasema kuwa nabii wa Mungu Daniel aliona ndoto kitandani mwake. Ndipo akaandika ndoto hiyo na kuisimulia masimulizi kamili ya mambo hayo. Kwa hiyo baadhi ya manabii walipata ufunuo kwa kupitia ndoto. Lakini angalizo, unatakiwa umhadithie ndoto yako yule tu unayemwamini. Jina langu ni Tambulegeni Selemani.